Sikiliza ukweli. Je, wewe ni mtu wa Mungu? Maandiko matakatifu yanatuambia katika kitabu cha Mika sura yake ni ya 7 mstari wa 2 hadi wa 4 kwamba mtu amchaye Mungu ametoweka asionekane katika nchi, wala hapana mtu mwenye adili katika wanadamu. Wote huotea ili kumwanga damu. Kila mtu humwinda ndugu yake kwa wavu, mikono yao inashika mabaya, wayatende kwa bidii. Mtu mkuu huomba rushwa, kazi yu tayari kuipokea. Mtu mkubwa hunena madhara yaliyomo rohoni mwake. Hivyo ndivyo wafumavyo hayo pamoja. Mtu aliye mwema miongoni mwao ni kama mibigili. Mtu aliye mwema adili miongoni mwao ni mbaya kuliko boma la michongoma. Hivyo siku ya walinzi wako, yaani siku ya kujiliwa kwako imefika sasa, kukatokea kufadhaika kwako. Neno hili linatuambia ya kwamba mtu wa Mungu ametoweka asionekane duniani. Na ni ulizo ama ni swali, je, wewe ni mtu wa Mungu? Wewe ni mtu wa Mungu? Kama vile maandiko yanatuambia, sikiliza ukweli. Mtu mwema wa leo ni kama michongoma au miiba. Mtu aliye mwema zaidi, yaani naye anakuwa kama mibigiri au orti au kachoma, anawasha. Nini kinawasha? Ni maneno. Nini kinawasha? Ni mwenendo. Nini kinawasha? Ni muonekano, ni mtazamo, namna unavyoishi kanisani na majirani. Je, wewe ni mtu wa Mungu? Sikiliza ukweli. Neno la Mungu linatuambia hivi: mtu wa Mungu ni hekalu la Mungu. Kitabu cha Wakorinto, waraka wa Wakorinto wa pili 6:16 pamesema ya kwamba tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi ni hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao, nitaenda na kati yao, nitatembea kati yao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Sikiliza ukweli. Je, Mungu anakaa ndani yako? Sikiliza ukweli. Je, Mungu anatembea na wewe? Sikiliza ukweli. Unaposengenya, unapoomba Mungu ukisimama, unapowateta wengine, je, Mungu anatembea ndani yako? Sikiliza ukweli. Kitabu cha waraka pia wa Wakorinto amesema ni sura 6 mstari wa 19, anasema hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu? Ndiyo, Mungu anasema ya kwamba mtu wa Mungu lazima Mungu atembee naye. Sikiliza ukweli. Biblia katika kitabu cha Ezekiel sura 33 au 33 mstari wa 31 au mstari wa 31 wanasema, nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako wasiyatende. Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inafuata faida yao. Sikiliza ukweli. Wengi wanaenda kanisani wakiwa wanatafuta kwenda kujionyesha, kujiinua, kujipamba, waoneshe mavazi yao, shule zao. Mungu anasema wanaonesha upendo mwingi kwa vinywa vyao. Sikiliza ukweli. Je, wewe ni mtu wa Mungu? Lakini katika kipindi hiki cha siku za mwisho, maovu, ukatili, uharibifu, ulafi, uzinifu, hila na Ukristo bandia vimewatenga watu na Mungu. Sikiliza ukweli, elewa ukweli, pokea ukweli, ikuokoe, ikufanye Mkristo maalumu katika jina la Yesu Bwana wetu.